Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Achana kabisa na kambi ya Uturuki na ile ya Afrika ya Kusini ya msimu wa 2017-2018 ambayo Simba waliweka kurudi wakiwa moto ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Safari hii mambo ni balaa zaidi. Wekundu wa Msimbazi hao wameonekana kujipanga vilivyo kwa kuweka kambi eneo lenye mandhari tulivu na kipekee ili kufanya maandalizi babu kubwa, wakilenga zaidi michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tayari Simba wamepata sehemu hiyo wanayoiona ni sahihi kabisa na kuweka wachezaji wao, ikiwa ni miundombinu ya kiwango cha kimataifa nayo ni ya kisasa, wakiamini itawezesha kocha mkuu Patrick Aussems kuwasuka vijana vilivyo katika kikosi hicho. Msimu uliopita Aussems alichagua kwenda kuweka kambi Uturuki na kweli ilizaa matunda, kwani waliwezesha kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufikia hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tofauti na kambi ya Uturuki, sehemu nyingine waliowahi kuweka na kupata mafanikio makubwa Simba ni Afrika ya Kusini walikokwenda msimu 2017-2018 ambako walifanikiwa kutoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kukosa kwa misimu mitano mfululizo. Na sasa kuelekea msimu ujao, naambiwa kambi watakaiweka Simba itakuwa ni zaidi ya msimu miwili iliyopita, kwani baada ya kufanya usajili wa nguvu wanahitaji sehemu ya maana. Chanzo cha habari kutoka ndani ya Simba kimedokeza kupitia Dream Online TV dondoo za sehemu ambayo kambi ya msimu huu itakayokuwa kuwekwa wazi kuwa ni zaidi ya Uturuki. Mtoa habari huyo amesema uongozi wa Msimbazi hao ulitumia muda tangu mwezi uliopita kwenda Afrika ya Kusini kufanya tathmini ya hoteli ambayo itafaa kuweka vifaa vyao na kupata mechi za kirafiki za kimataifa. Chanzo hicho kimesema tayari wamechagua hoteli kadhaa ikiwamo hoteli ya Petra iliyopo Johannesburg ambao waliwahi kukaa, lakini wanasubiria Aussems kuchagua wapi atapenda. Kambi itakuwa Afrika ya Kusini na mwalimu ameridhia, lakini anasubiri ili kuchagua hoteli gani itafaa, kwa sababu msimu huu tungependa kukaa mji mwingine tofauti na Johannesburg, amesema mtoa habari huyo. Amesema hoteli watakaofikia imewahi kutumiwa na wachezaji wa klabu kubwa Ulaya kwingineko kama Manchester United, Arsenal, Liverpool na hata timu za taifa za Brazil, Argentina na nyinginezo kubwa Afrika. Amesema kama walivyowasili wachezaji wakubwa hata kambini itakuwa kuwa na kimataifa, lengo likiwa ni kwenda sambamba na timu kubwa watakazokutana nazo katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunaamini baada ya kambi yetu ya Afrika ya Kusini tukirudi Bongo Tanzania watakuona ni vipigo kila mchezo ambao utakutana nao. Juu ya swala zima la usajili ni na kambi, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori: kama tulivyosema, safari hii hatukurupuki kabisa. Kambi kama inavyofanya kwenye usajili, tumechukua wachezaji wa kiwango cha juu watakaotufikisha mbali zaidi ya pale itakapofikia msimu uliopita, lakini pia lazima wakaandaliwe katika kambi bora. Amesema baada ya kocha kwao kuwasili wachezaji wao Tanzania mara moja safarini kuelekea kambini kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa pamoja na Simba Day. Simba imefanya usajili wa kuboresha kikosi chao kwa kuleta wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo nyota watatu kutoka Brazil ambao ni Taur Santos da Silva, Gerson Fraga, Vieira Wilker da Silva, lakini pia wakiwemo wachezaji kutoka Sudan kama Shiboub, lakini pia mchezaji kutoka Congo namzungumzia Kanda Deo ambaye ameweza kusajiliwa, lakini Tanzania pia akiwa Ibrahim Ajib, Gadiel Michael pamoja na Kennedy Juma, bila kumsahau goalkeeper Beno Kakolanya. Mimi naitwa Kevin Novati. Unaelezwa kuwa kambi ya kipindi hichi ya Simba ni kubwa zaidi kuendana na kiwango cha wachezaji walioweza kuwasajili. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Basi kubwa zaidi ambalo naweza kukusii, hakikisha una subscribe baada ya kubonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kuacha maoni yako tu kupitia taarifa zetu zote mbalimbali. Baada hapo pia utakuwa umetisha sana kuweza kuacha maoni yako, na kubwa zaidi pia tukiendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwa familia kubwa ya Dream Online TV.